وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما وعملا صالحا. Kwenye darsa ya kitab Ad-Da'u wad-Dawa للإمام Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwenye majlis iliyotangulia kwa kwenye mlango wa kieleza kwa moja katika al-adwiya ni ad-du'a, ni moja ni dua au al-adhkar kama tulivyotaja na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu fi ruqyatihi بالفاتحة. ولذا قال كما في مستدرك الحاكم من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم البسيمة ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل لاهٍ. وقلنا حديث فيه ضعف، lakini Muislamu anapotakiwa yani kwenye dua amwombe Allah na akiwa na yakini kwa Allah atamjibu, kwa sababu ndio ahadi aliyoichukua Subhanahu wa Ta'ala. Ila kukiwa na mawani, pingamizi ambazo zinazozuia dua ya Muislamu isikubalike, kama tulivyotaja, kula haram, kunywa haram, kuvaa haram wa ghairi dhalik, ambazo hizi ni mawani zinazozuia dua Allah subhanahu wa ta'ala si takabali. Kadhalika idha kana qalbuhu ghafil au lahin, yani mtu yaomba na fikra zake ziko sehemu nyingine, haziko kwenye ile dua ambayo anaiomba. Kadhalika hadha kad la yustajabu du'a'u, huenda sijibiwe dua yake. فإذا قال رحمه الله فهذا دواء نافع مزيل للداء، ولكن غفلة القلب عن الله تبطل قوته، وكذلك أكل الحرام يبطل قوته وتضعفها كما في صحيح مسلم. Sema hii ni dua ambayo yenye manufaa, yani dua ni katika zile anfa'u al-adwiya fi kulli bala, lakin muzilun lidda, ni yenye kuondosha yale maradhi ambayo yapo. Walakin ghaflat alqalb, lakini kwa moyo ukiwa umeghafilika, haupo kwenye yale ambayo moyo uwe upo katika yanahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, tubtilu quwwatahu, ina haribu zile nguvu za ile dua. Wakadhalika akul alharam yubtilu quwwatahu, kula haram pia inadhoofisha na kuiondosha nguvu za ile dua, kama fi sahih Muslim min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha an-nas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin faqala ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa qala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith kusema Abi Huraira aliposema ya ayuha nas inna Allaha tayyib, qila anna tayyib yani ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qila sifa min sifati.
Allah ni tayyib, wala yakbalu illa tayyiban, hakubali ila kile kizuri halal. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah amewaamrisha waumini mfano wa yale ambao aliwaamrisha mitume wake katika swala hili la vitu vya halali, kula halali. Allah qala ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibat, waambia kuleni zile ambazo ni katika halal vizuri. Wa'malu salihan, na ufanye matendo yaliyokuwa mazuri, inni bima ta'maluna alim. Vile vile khataba almu'minin faqala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, na nyinyi vile vile kuleni za halali ambazo tulizowaruzukuni nyinyi. Kwa hiyo waumini wameamrishwa kama yale walioamrishwa mitume kwenye kuitafuta halali. Qala thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalik. Thumma dhakara rajula, yani Mtume sallam, yutilu as-safar, ambaye ni msafiri mno, anayesafiri sana au anarefusha safari. Dhakara hadha kwa kuwa as-safar, mtu akiwa kwenye safari ni moja katika sababu za istijaba ad-du'a, kutakabaliwa dua ya mtu. Moja katika sababu ni mtu akiwa kwenye safari. Fa idha daa, enda dua yake Allah subhanahu wa ta'ala yastajibu lah, kwa sababu ni moja katika sababu zenye kupelekea dua ya mtu kutakabaliwa akiwa kwenye safari. Walidha dhakara rajul yutilu safar, kisha kataja mandhar ya huyo mtu ash'ath aghbara. Ash'ath yani nywele zimekaa ovyo, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa kwenye safari hashughuliki na usafi. Yani ash'ath aghbar, amejawa na vumbi. Kwenye hali hii yamuddu yadayhi ila as-samaa, yani yarfa, anyanyue mikono yake ila as-samaa, yani kuelekeza mbinguni kwa sababu ya kuomba dua. Fayaqul ya rab ya rab. Hadha takrar, yani ya rab, yani ataje ile haja yake anaitaka, kisha ya rab ahitaji ile haja. Sio maana yani ya rab ya rab ya rab, yani ya rab kisha aomba, arikishe tena ya rab, aombe kile ambacho anachokihitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma qawlu ya rab ya rab, kama namna anavyosema baadhi Allah Allah Allah, fahadha laysa min ad-du'a bal min adh-dhikri au al-adhkar al-muhdatha, ambazo sawa, kwa sababu huwezi kusema ya rab ya rab ya rab kisha usiseme haja ambayo unaitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kusema ya rab maana yake ad'u ar-rabb, kwa sababu ya nida inasimama mahala pa fi'il, imma ad'u wa imma unadi, unadi rabb au ad'u rabb. Ni kama wanaosema ya Allah ya Allah, au mtu akaya aseme ya Latif ya Latif ya Latif, akariri mara 100 ya Latif, maana yake wamuita nani? Wamuita Allah, kisha humwambii haja unaitaka. Ya Latif ni kama wewe umuite fulani ya fulani ya fulani, watu watakuonaje? Fulani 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 fulani, alafu usimuelezee ile haja ambayo unataka wewe. Walidhalika hadhihi si katika adhkar ambazo thabita ani Nabii sallallahu alaihi wasallam kumuomba Allah kwa lafz Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Na wengine kwamba ukikariri mara 100 basi mambo yako yatakuwa hivi sahali. Na mwingine mtumia mwenzake, ikiwa hutotuma basi wewe utapatwa na madhara, utapatwa na madhara fulani. Hadhihi min aljahl fi ad-din ambayo ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala min sultan. ولذا قال يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، يعني نمومب الله سبحانه وتعالى. ومطعمه حرام، lakini huyo anayeomba Mat'am, chakula na kula yake ni haram. Wa hadha imma yakuna haramun lidhati au haramun min jihati kasbi au haramun lisabab. Yani haram imma dhati, chakula na kula ni haram, wa imma alkasb, ile chuma ambalo analochuma ni chuma la haram. Yani imma ile chakula yenyewe anaokula hiyo ni chakula haram, sheria imekataza. Naweza kawa chakula ni halali, lakini namna alivyokifikia kile chakula ni pesa ya haram au njia ya haram, au li sababu, au ikaja sababu ikageuza kile kitu. Wadhalika kasariqa, kama mtu ambaye aliiba ambacho ni halali, lakini kibadilika hukumu kwake kuwa haram kwa sababu amekipata kwa njia ya kuiba. Walidhalika haram imma iwe lidhatihi, kile chakula ni haram, au likasbihi, au bisababi, sababu kuiba, amepokonya, amefanya hivi, ambazo njia za haram, na kile atakachokula kinahesabiwa ni haram. Kadhalika mashrabuhu, hivyo hivyo, imma yakuna haramun lidhatihi au haramu min jihati kasbihi au sababi. Haram, kinywaji chenyewe ni haram, au namna alivyokifikia chumo lake ni la haram, au sababu. Kadhalika malbasuhu, mavazi, nguo anazovaa ni nguo za haram. Ima nguo yenyewe ni haramu, sheria imekataza kuvaa aina hiyo nguo, kalibas yani almuasfari, au nguo alahmar ala qawli ahli alilm, na hadithi ambayo imekuja, lakini baadhi sema nguo nyekundu, yani ikiwa ni khalisan, hakuna mchanganyiko wa kala nyingine, au libas ambayo ina sura, picha ya mtu, au dhawat alarwah, kila kenye roho, ni ndege ni nani, hadha min almuharramat, katika mavazi ambayo ni haram. Au isbali, mtu ambaye amerefusha nguo yake imepita kwenye macho mawili, huenda kawa ni sababu kaomba dua na dua isikubalika, kwa sababu pengine ya kile alichokivaa kimetoka kwenye nje na mipaka ya sheria ambayo iliwekwa. Kadhalika qala wa ghudhiya bil haram, wa qila ghudhiya bil haram bitakhfif au tashdid. Ghudhiya bil haram qila, yani ni mtu ambaye alipewa, si yeye aliichuma, kapewa, lakini alitopewa ni cha haram. Kadhalika moja katika mawani. Falidha qala mtume fa anna yustajabu lahu au lidhalik, yani kaifa, vipi mtu wa aina hiyo anaweza kujibiwa dua? Kwa sababu dua Allah amechukua ahadi atajibu. Yoyote atakayemwomba atamjibu yale atakayoyaomba, lakini kusiwe na mawani na ile dua. Lidha qala dhakara Abdullah ibn Ahmad fi kitabihi az-Zuhd libnihi qala asaba bani Israila bala'un fakharaju makhrajan فأوحى الله عز وجل إلى نبيهم أن أخبرهم إنكم تخرجون إلى الصعيد بأبدان نجسة وترفعون إلي أكفا قد سفكتم بها الدماء وملأتم بها بيوتكم من الحرام الآن حين اشتد غضبي عليكم ولن تزدادوا مني إلا بعدا. وقال أبو ذر يكفي من الدعاء مع البر ما يكفي الطعام من الملح. يعني ذكر عبد الله ابن أحمد بن حنبل kwenye kitabu الزهد لأبيه قال أصاب بني إسرائيل بلاء، بني إسرائيل walifikiwa na balaa, msiba, chaka kimeingia, hakuna mvua. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe ile hali ngumu ambao walionayo. Fakharaju makhrajan, wakatoka makhrajan, yani kwenda sehemu. Makhrajan bimaana makan, au makhrajan hutumika kwa masdar.
Faauha Allahu azza wa jalla ila nabiyihim, Allah kamteremshia wahi mtume wao wakati huo, an akhbiruhum, kwamba wape habari hao, innakum takhrujuna ila as-sa'idi biabdani najisa, nyinyi mnatoka mnaenda kwenye hiyo sehemu Said, kwenye kawanda uwanda mathalan, na miili yenu ni miili najisa, miili ambayo najis. Najisa yani najas maanawiya wa hissiya, النجاس معنوية. وترفعون إلي أكفا، جمع كف, na munainua yani viganja vyenu kwangu, kwa sababu ndo hali ya dua, mtu akiomba Allah huinua mikono yake kumuomba Allah ile haja anayotaka. Lidha qala watarfa'una ilayya akuffan, yani viganja vyenu hivyo, kad safaktum biha dima, ambao nyinyi mmemwaga damu kupita viganja vyenu, ya kufanyaje? Kuua, mumeua sana. Wamala'tum biha buyutakum min alharam, na kupitia mikono yenu hiyo mumejaza majumba yenu nyinyi haram. Alana, yani hivi sasa, hina ishtadda ghadabi alaykum, baada kwa hasira zangu zimekuwa kali zaidi kwenu, walan tazdadu minni illa bu'da, na hakuna ambacho mtakato, hakuna kitakachoongezeka kutoka kwangu isipokuwa nyinyi mtakuwa mbali tu, bu'da, kwa sababu ya haram walizokuwa nazo, kumwaga damu. Wa min akbar min dhalika qatluhum li al-anbiya, kuwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilikuwa ni moja katika miza ya Banu Israil, wakiwaua mitume wa Allah sallam subhanahu wa ta'ala dhulman wa udwanan bighairi haqq, wakiwaua pasi na haki. Pamoja kwa mitume hawauliwi hata kwa haki. Hal yuqtaluna bihaqi wa yaqtuluna al-anbiya bighairi alhaq, haina mafhumu mukhalafa kwa kuwa huja pengine mtume akauliwa kwa haki. Al-anbiya ma yuqtalun, lakini Banu Israil kanu ashaddu an-nasi adawatan wa dhulman ala al-anbiya, qatalu Zakaria, qatalu Yahya وغيرهم. ذكر الإمام البغوي رحمه الله تعالى وإن كان الحديث في سنده مقال، سمع أن الأنبياء أي أن بني إسرائيل قتلوا 70 نبيا في ساعة من النهار، يعني وهو متوم 70 في ساعة من النهار. وسبني متوم وبني إسرائيل كان متوم يكفواتان، إذا kwa zama moja kuna mtume zaidi ya mmoja, na wakati huo ilikuwa ni kila sehemu kuna mtume, sehemu khasa. Bali alipokuja Mtume sallam, fa inna risalatahu amma, kwa kila mtu. Qala Abu Dharr yakfi min ad-du'a ma'a al-birri ma yakfi at-ta'ama min al-milh, yani inatosha dua ya mtu anaifanya na wema wake, yani huku anafanya wema khair, kwa sababu albirri ni kalima jamia likulli khair. Albir ni wema. Sasa nyingine hutamkwa hadhihi alkalima fi babin bimaana khas, wadhālika kabirri alwalidain. Hapa ina maana yani bir, wema na ihsani kumfanyia mzazi. Ma fi qawli ta'ala lan tanalu albirra, hadha bimaana ايش؟ Khairi, hamwezi kuifikia khairi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila aljanna. Albirru walbarru walburr بمثلث. البر خير أو طاعة، والبر بمعنى nchi kavu, na vile vile albarru ni Allah subhanahu min asma'i. Naam, walburru naam ngano. Ila tafsiri buru mahindi, lakini burru si alburru si mahindi, buru ni ngano.
Nam qala rahimahullah faslun ad-du'a dawa'un. Sema dua ni dawa, na hakuna ambayo ni dawa anfa kama dua. Lidha qala wad-du'a min anfa'i al-adwiya wa huwa aduwwu al-bala yadfa'uhu wa yu'alijuhu wa yamna'u nuzulahu wa yarfa'uhu au yukhaffifuhu idha nazala wa huwa silahu al-mu'min. Qala ad-du'a min anfa'i ad-du'a, min anfa'i al-adwiya. Dua ni katika dawa ambazo zenye manufaa zaidi, hakuna zaidi ya dua. Hizi nyingine zote hizi dawa ni dawa tiba, zinaweza tibu, lakini ile dawa ambayo ni anfa'il adwiya ad-du'a ndio yenye manufaa zaidi kwa mtu. Fi kulli bala, fi kulli bala, katika kila balaa ambayo mtu yashtaki, basi suluhisho ya hiyo balaa ni dua. فإذا كان مثلا يعاني من المرض في بدنه، أنا تاب يا maradhi ambayo alionayo, basi ni an yatadarra ila Allah subhanahu bidua. Ana yuani yani min shubuhat wa shahawat, dua. Maradhi ya shubuhat, shahawat, muombe Allah subhanahu wa ta'ala muongoze na mtoe kwenye hali hiyo. Wa ahyana kad yuani min auladihi uquq. Saa nyingine mtu anaweza kuwa anapata tabu kwa sababu watoto wake walivyo, yani akhlaqi zao sio vile anavyoelekeza, lakini ona mtoto ametoka kwenye tabia, amekuwa na uquq, pengine kuwafanyia wazazi sasa na kuwajibu vibaya na kufanya vile wanavyotaka wao. Hakuna suluhisho zaidi isipokuwa ni dua lahum, kuombea wao dua, kwa sababu hadha min anfa'i al-adwiya. Utasikia mwana hasikii, mtoto hasikii, peleka wapi? Pengine untoa mpaka mtoto wake akaenda kamtia jela ya watoto, kwa sababu ya pengine anatoka naye, pengine hana namna ya kufanya, sasa wacha nimpeleke polisi akatiwe adabu. Lakini ahsan ma yanbaghi an yu'na au an ya'tani bihi almuslim huwa ad-du'a. Kile ambacho kwamba muislamu akiweke mbele zaidi fi kulli ma yashtaki min albala wa min alfitan ni dua. Walidha qala wa huwa aduwwu albala, aduwwu albala, dua ni kama adui ya bala, yani bala haisimami mahala panapokuwa dua, ila kuna awarith au mawani nyingine ambazo zitaziwia. Walidha qala yadfa'uhu, dua inaizuia ile bala kabla haijafanyaje, haijamfikia mtu, yadfa. Wayualijuhu, na dua inatibu ile bala baada ya kuwa imefanyaje, imemfikia. Wayamna'u nuzulahu, na inazuia vile vile balaa isimfikie mtu wakati anapoomba ile dua. Wayarfa'uhu, na kumuondoshea wakati ile balaa imemfikia. Au yukhaffifuhu, au henda ikampunguzia uzito. Aidha kwa mtu mathalan maradhi yashamuingia, lakini kila anapokithirisha dua, imma hii dua ifanyeje, itoe kabisa ile maradhi yapo, na saa nyingine inaweza kwa yukhaffif, inampunguzia ukali, sio vile alivyokuwa. Qala idha nazala wa huwa silahu almu'min, yani inamkhafifishia pindi maradhi au balaa inapokuwa imemfikia, na dua ni silaha ya mu'min. Silahu almu'min, yani kama kwa dua inazuia balaa, inaondosha balaa, yukhaffifu albalaa. Kadhalika kama anna alkafira yudfa'u biish bisilah, ndio kwa silahu almu'min dua. Lakini hadithi ambayo imekuja hadithun dhaifun lam yathbut, lakini maana sahih. Kama anna alkafir yani yudfa bisilah, وكذلك المؤمن يدفع نفسه بإيش؟ بالسلاح ambayo ni nini? Hiyo dua, yani anajikinga na kuelekea saa zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuomba dua.
ذكر هذا الحديث رواه الحاكم في صحيحه، رواه الحاكم في صحيحه. الإمام الحاكم كتابه صحيح. إيش الكتاب هذا؟ ها؟ رواه الحاكم في صحيحه، مستدرك الحاكم، يعني كتابه على شرط الشيخين أو على شرط أحدهما، لكن كما alivyosema إمام حاكم هذا إمام متساهل جدا، متساهل sana في التصحيح، حتى بعض العلماء نسبوه إلى الرافضة. سئل أحد العلماء نفسه جنا لك عن الإمام الحاكم فقال رافضي خبيث، لكن ليس كذلك، hakuwa ni katika mashia, لكن متساهل جدا. وقيل مات رحمه الله قبل التحقيق، ankufa kabla ya kitabu yake haijafanyia tahqiq na kuifanyia muraja. ولذلك جاء الإمام الذهبي رحمه الله تعالى akaanza kuisafisha baadhi, kapata baadhi ya hadithi nyingine ziko ambazo ni maudhua na hadithi ambazo ni sahihi kidogo. Basi nyingine asikia imam ametaja hadithi kisha qala wa aqarrahu adh-Dhahabi, yani kwenye kuipitia kwake, wa ila hadithi nyingi hazimo. Yakula ala sharti shaykhain, na haziko kwenye sharti ya shaykhain, yani Bukhari na Muslim. Lidha fi sahihi, yani Mustadrak al-Hakim, من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض. الحديث ضعيف كما أشار فيه محمد بن الحسين الهمداني وهو متروك. ويقسم الدعاء سلاح المؤمن معنى صحيح، لكن sio kutumia hii hadithi kwa dua ni silaha ya mu'min, هذا معنى صحيح، يعني الدعاء kwa سلاح المؤمن يدفع عنه البلاء، inamkinga na balaa, au yarfa albala au yukhaffif albala au yualij au yamna, kwa maana hizi kama vile kwa alkafir yudfa bisilah, yani kwenye vita. Lakini nadharan lihadith hadha la yasih, lakini maana iko sawa. Ad-du'a silah almu'min wa imadu ad-din, yani moja katika yani nguzo ya dini, si katika nguzo yani za kama hizi tulizonazo arkanul Islam, yani ni sehemu muhimu kuitegemea Muislamu, kwa sababu hakuna mambo yake ambayo yatakuwa sawa zaidi kama dua, kithirisha dua. Wa nuru samawati wal ardh. Thumma qala walahu, yani dua ma'a al-bala thalath maqamat. Dua na balaa inasimama kwenye hali hizi tatu, yani dua ikipambana na balaa inakuwa kwenye hizi makamu tatu. Ya kwanza, an yakuna yani ad-du'a aqwa min al-bala'i fayadfa'uhu, inaweza kuwa dua ya mtu ikawa ina nguvu zaidi kuliko ni ile balaa ambayo imemfikia, ikaweza kuondosha au ikaweza kumkinga na lile baya lisiweze kumfikia, fayadfa'uhu. An yakuna ad-du'a aqwa. Na dua kuwa ni aqwa huwa iltizam ad-da'i bishuruti ad-du'a, mpaka hii dua iwe ni aqwa min al-bala, ni quwwatu ad-du'a inatokamana na quwwatu iltizami ad-da'i bishurutihi wa adabihi, yani bishuruti ad-du'a wa adabihi. Awe yule ambaye anayeomba ameji lazimu na zile sharti za dua, adabu za dua, kwa sababu mtu anaweza kaomba siku zote na hali yake sibadilike na maradhi akabaki maisha yake, lakini itategemea kwa kuomba kwake na ile balaa aliyonayo, haitoki moja kwenye hizi hali tatu. Imma iwe dua ni akwa zaidi, na kwa dua ina nguvu ni iltizam ad-da'i bishuruti ad-du'a wa adabihi.
Fa akiwa na hizi shurutu dua na adabi ad-dua, yaktasibu alquwa min alyaqin, inampa kwanza quwa ya yaqini wa adam istijal ijaba, na mtu hatakiwi kuwa na haraka, kutaka kujibiwa kwa haraka. Hili linazuia dua isikubaliwe. Mtu aomba ataka hapo kwa hapo kesho ama wakati huo apewe alichokiomba. Hii wewe ni uombe tu, ungoje ule wakati ambao Allah atakaokupa. Lakini istijal alijaba, kutaka kujibiwa yani kwa haraka. Ndio saa nyingine mtu huja akawa ameomba ameomba, mwisho akaacha kuomba tena, akasema la, nimechoka, naomba siku zote sioni mabadiliko. Lakini maskini hajui pengine dua yake imeingia moja katika zile sehemu tatu alizokusudia Mtume sallam. Imma mtu ajibiwe hapa, wa imma an yusrafa anhu as-su, imma pengine kuliko kuna baya zaidi limeweza kukondoshea ile baya, ni hii dua umtaka hili, Allah akaona maslaha ni akondoshe hili baya lisije kwako. Wa rubbama yadakhiru lahu, pengine ataekewa mwenyewe kesho yawm alqiyama ndio kalipo, ambaye ni ile dua alikokiomba, haya malipo yako haya. Walidhalika haitoki kwenye sehemu hizi tatu, pamoja kwa kunaweza kuwa na mawani, pingamizi kwenye ile dua, ni mtu ajiangalie, kwa sababu dua aweza ukaomba na isiende kwa sababu ya mambo na tabia alizonazo mtu. Almaqamu athani an yakuna adhafa min albala fayaqwa alayhi albala fayusabu bihi alabdu walakin kad yukhaffifuhu wa in kana dha'ifa. An yakuna adhafa min albala, iwe sasa dua mtu anayomba haina nguvu kwa sababu hajajilazimu na masharti ya dua au adabu za dua au kutaka kujibiwa kwa haraka. Ikawa dua imeshindwa nguvu na ile balaa imfikia maradhi au ghairi dhalik, fayaqwa alayhi albala fayusabu bihi alabd, akawa ni mwenye kusibiwa ule mja na hayo, yani hiyo balaa, lakin kad yukhaffif, pamoja na hayo lakini dua inaweza kupunguza ule uzito kidogo, wa in kana dhaifa, hata kama dua nini ni dhaifu, kwa sababu ameomba lakini hako kwenye masharti na adabu za ile dua, hujiombea au moyo wake ni ghafilin lahi. Hizi zinadhoofisha dua, na ikawa ile balaa inabaki kwa muda na kuwa na nguvu kuliko dua, lakini dua inaweza kupunguza kiasi. Almaqamu thalith an yataqawama wa yamna kullu wahid minhuma sahibahu. Yataqawama sasa ziweza pigana hizi mbili, kila moja anapigana na mwenzake, zimeenda sambamba, dua na bala. Yataqawama, yataqawa yani muqawama, sasa zinapambana, kila moja haitaki kushindwa na mwenzake. Fa'ala almaqamat, ni hiyo makamu ya kwanza, ni mtu kwa kiomba aombe biadabin wa shurut ad-du'a na tadarru, kuonyesha ile tadarru yake, kunyenyekea kwa Allah subhana, dhul, kujiteremsha chini, kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qad rawa al-Hakim fi sahihihi, ايش صحيح؟ مستدرك، من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغني حذر من قدر، والدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، وإن البلاء لينزل فيلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. هذا كمان ضعيف، نعم، لكن صح يعني موقوفا عن ابن مسعود، عن ابن عباس: لا يغني حذر من قدر، لكن حديث هذا لم يصح. وهنا ذكر أنه حسنه الشيخ الألباني، وبعض العلماء ضعفه، منهم الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدري، وهنا ذكر أنه حسن، والشيخ عبد الرزاق يقول هذا صح موقوفا، عن ابن عباس. Naam, هو hapa ameashiria kwa hadithi hasan. Naam. La yughni hadar min qadar, ايش معنى؟ يعني إذا جاء القدر، قدر ikija, hadhari au tahadhari ya mtu haifanyaje? Haimsaidii. Lile ambalo limeandikwa lazima limfikie. Mtu anaweza kuwa na hadhari, hataki kupatwa na jambo fulani, lakini ile ambalo Allah Taala ashakadiria limfikie, basi hadhari tahadhari ya mtu haimsaidii chochote. Pamoja kwa tofauti tukue tahadhari, lakini sio kwa tahadhari au hadhari ya mtu inazuia na kadari. Fa la yughni hadharu min qadar. Idha jaa alqadar, mahma mtu atakapokuwa na tahadhari ile jambo lisimfikie, lakini la budda min aluqu, hakuna njia isipokuwa limfikie tu. Thumma qala wad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Na dua inasaidia mimma nazala, ay mimma waqa'a, katika yale ambayo yamemfikia mtu, maradhi au ghairi dhalik. Akiomba dua, dua yanfa, imma yarfa'uhu bilkulliya wa imma yukhaffif, na hii tarudi nguvu ya ile dua. Wa mimma lam yanzil, ay mimma lam yaqa, na dua inasaidia kwa yale ambao hayajamfikia mtu, kwa sababu kila mmoja ashaandikiwa yatakomfikia katika balaa. Huyu atafanya hivi na kuna balaa fulani na fulani itamfikia, lakini huenda kwa ile dua, ile balaa ambayo umeandikiwa msiba ukufikie, maradhi au ghairi dhalik, ikiwa ni sababu ya kuzuia lile lisifanyeje, lisije. Walidhalika dua inasaidia pawili. Baada ya mtu kufikiwa, anaweza kaomba dua ikaondosha ile shida au ikapunguza ile shida aliyonayo balaa, na imma dua ikafanyaje, ikazuia lililoandikwa lifanyaje, lisije. Walihadha kama sayati kwenye hadithi qala wa innal balaa la yanzilu fayalqahu ad-du'a. Saa nyingine balaa huwa yaja kumfikia mtu, yani iteremke imfikie, yaka, lakini ikakutana na nini? Na dua. Fayatalijan, yani fayataqawaman, zipambane sasa dua na balaa ila yaumi alqiyama. Ikawa dua imezuia ile balaa isishuke, balaa yaja na huko ameomba dua ikazuia, fayatalijan, inakuwa kwenye hali hii ila yaumi alqiyama, dua ya mtu na balaa. أيضا من حديث ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء ينفع مما نزل وممن لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء. نعم، هنا قال أخرجه الحاكم وضعفه الذهبي، لذا هو ضعيف وهو من موقوف ابن عمر رضي الله عنه. فمعنى ذلك kwa Allah subhanahu yeye muondoshaji wa madhara, kama qala ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa adh-dhurri 'ankum wala tahwil. Maana yake kashif lidhurr huwa Allah, na tahwil kuondosha balaa sehemu, yani makan isifike, ni mwenye uwezo hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. والحديث كذلك يعني يدل يعني اعتناء المسلم أكثر يعني منه، kuwa na umuhimu zaidi na dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inasaidia kuondosha balaa, kuzuia balaa au kupunguza balaa. ثم قال وفيه أيضا من حديث ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يرد القدر إلا الدعاء ولا يزيد في العمر إلا البر وإن الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. لا يرد القدر إلا الدعاء، يعني قدر hakuna kenye kuiregesha isipokuwa ni dua. Lakini maana yani القدر المكتوب Wakadhalika dua maktub, kwa sababu hakuna takalolifanya sisi leo au tutakayozungumza isipokuwa kila kitu tushaandikiwa sisi, kama ile kalamu iliyoandika uktub, qala ma aktub, qala uktub maqadir al-khalq ila an taquma as-sa'a. Lakini huna maana la yaruddu al-qadara illa ad-du'a, yani al-qadaru al-maktub wa hadha ad-du'a vile vile maktub. Qadari ambayo umefikia, Allah amekuandikia hii kufikie, tayari ilikuwa ushaandikiwa pia, huyu ataomba dua, hii qadari ilikuwa imfikia haitomfikia. Kwa hiyo zote zimeandikwa, si kwa kuwa yani mtu alete dua kwa qadari ilikuwa imeandikiwa kisha dua iondoshe ile qadar, la. Faddu'a maktubun wal qadaru maktub, ile qadar lile jambo likufikie lishaandikwa, na vile vile ishaandikwa kwa kweli utaomba dua, na hiyo dua ndio itaondosha nini hii qadar. Ndio maana ya hadithi la yaruddu al-qadara illa ad-du'a, yani al-qadar al-maktub wad-du'a al-maktub. Waende kawa ile dua mtu akaomba ambao ameandikiwa kwa huyo ataomba dua, hii balaa ambayo ilikuwa ifai imfikie haitomfikia, kwa sababu hakuna kenye kuregesha yani qadar isipokuwa ni dua. Lakini qadar iliyoandikwa na dua ambayo imeandikwa mtu ataomba ili hii qadar isimfikie ili baya. Qala wala yazidu fil umr illa albir, na hakuna kenye kuongeza kwenye umri wa mtu isipokuwa ni wema atakaofanya. Hadha kama maktub, kwa fulani mathalan ataishi kwenye umri fulani, lakini yazidu min albirri, ataishi mpaka kiasi fulani. Kwa hiyo zote umri mbili zimeandikwa. Mfano ataishi miaka 50, lakini atafanya jambo fulani katika wema, huwa ataishi mpaka miaka 60. Walidha kama jaa kwenye hadithi ya Anas, man ahabba au man arada an yubsata lahu ad-dunya, man arada an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahimah, afunguliwe riziki, wa yunsa lahu wa fi athari, athari yani fi mauti, fi umri, kuongezewa umri, falyasil rahimah. Lakini zote hizi mbili zimeandikwa al-umru umran, kwa huyu ataishi miaka fulani, lakini atakuwa na silatul rahim, ataunga kizazi, atakuwa na wema, atakuwa na kadha, atafika hapa. Lakini zote mbili zimeandikwa, si kwa hiki ni kitu kitakuja baadaye, huyu tushamwandika miaka 50 basi tunaona tumuongezee, la, zote umri mbili zimeandikwa. Huyu atafanya, akifanya hivi atakuja hapa. Wahakadha wala yazidu fil umri illa albir, yani mtu ataishi umri kiasi fulani, lakini akifanya wema atakuja sehemu fulani, umri wake utaongezeka. Wa in kana fi khilaf baina alulama, je, ni umri unaongezeka hakika au ni baraka ya umri? Wasahihi ni kwa al-umru yuzadu haqiqatan, umri unaongezeka hakika kwa sababu zote mbili zimeandikwa. Wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bi dhanbin yusibu, na saa nyingine mtu ananyimwa riziki kwa sababu ya dhambi alilolifanya. Nyingine mtu ana dhambi, ikawa ile dhambi ndo sababu ya kuingia kwenye mateso na balaa, ulia maisha magumu, tabu, lakini kumbe ni sababu ya dhambi alizonazo zinamnyima na kumziwia kuweza kuifikia riziki kwa sababu ya dhunubi. Inshallah naktasir ala hadha alqadar. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.